Hebu niitieni Mwijaku, niitieni Mwijaku lije lione ninavyolichamba hapa eh. Niitieni Mwijaku. Jamani, baba huyu njaa itamuua huyu baba jamani, nawaambia nipo hapa leo naongea, mtakuja kuniambia madam ulisema huyu baba njaa zitamuua. Hey. Mtoto wa kiume huyu sijapata kuona jamani. Baba anajua kuwachawa huyu, baba anajua kuwachawa. Alafu sasa mtoto wa kiume kuwachawa, kuwambea, kuwachawa hata inogi bana. La umbea tuachieni wenyewe watoto wa kike, sisi ndo tuwe wambea, sisi tuwe machawa ni nini, lakini sio nyinyi watoto wa kiume. Njaa zitakuja ziwaue ziwafikishe pabaya. Mtu una familia yako, una watoto wako, unaacha kwenda kubeba zege huko, kufanya kazi zako, unafanya kazi za uchawa unafanya kazi za umbea za uchawa, zitakusaidia nini? Zitakusaidia nini usienda kunanili huko kunani kwa familia yako inakula, mke wako anaishi kwa ajili ya uchawa. Baba wewe njaa itakuua wewe njaa itakuua wewe, ufanye mweusi kama balozi wa mkaa muone na midevu yake. We baba wewe njaa itakuua vibaya. Hayo mawani yako sasa hata hujapendeza kakaangu. Basi nakwambia ilikuwa birthday ya nani? Ya King of Music, King of Music. Eyo, ilikuwa birthday yake bwana kaka yetu nani, Alikiba. Mimi ninachompendea kaka huyu hana baya. Alikiba bwana hana baya, nampenda, hana majivuno, nampenda yani hana yani habari zile za ovyo yeye hana, yani yeye yuko yeye na maisha yake na mziki wake na familia yake. Hata kama ana habari zake nyingine mbovu mbovu, hataki yani kufanya mambo akawa mengi, akawa kama anazipush. Na ni ana hela vizuri hatari. Ni ana hela ile mbaya, ila boti alokodisha saa bei rahisi. Yani ni ana hela kakaangu huyo ile mbaya. Basi bwana, juzi kawa birthday yake huku na huku, akaalika baadhi ya mastaa, kualika baadhi ya mastaa waje kwenye birthday yake, wamshangilie, wapali pamoja, wanywe pombe pamoja, waenjoy vizuri pamoja. Basi kufika kwenye birthday walienda vijana tofauti, kina Ommy Dimpoz, kina Marioo, yani walialikwa watu wengi kiufupi. Na kwenye birthday bwana, ukishapewa mwaliko inabidi tu wewe uende. Alafu sasa ina depending alokualika nani. Sio kila mwaliko tu utaenda, inategemea na alokualikwa. Issue sio kualikwa, issue ni kwamba umealikwa na nani. Patamu hapo. Mimi mwenyewe sio kila shughuli naenda au kila labda party nitaenda. Issue inategemea. Issue sio kualikwa, issue kwamba aliyekupa mwaliko ni nani, umealikwa na nani eh? Basi bwana, Mwijaku akatoka na njia zake akaenda, akajua kama kawaida akifika kule anaenda kwenye birthday, lakini atarudi na hela za uchawa. Maana kaka ana haha huyu, kila mtu anataka kumfanyia yeye uchawa. Basi kafika kule. Sasa huku na huku akatokea nani cha nani, kijana wa Mange Kimambi. Kijana wa Mange Kimambi kaenda pale kuchukua habari na kurekodi na baadhi ya matukio hivi na hivi. Basi unaona sasa nani kijana wa Kelly Mastori na Millard Ayo wakamshtua Mwijaku, akamwambia umeona kijana wa Mange Kimambi? Mwijaku acha aanze kumpalamia kijana wa Mange, nakwambia toka, umefuata umbea, ondoka hapa. Wewe umekuja kuchukua matukio tu, umekuja kupeleleza, huna lolote, ondoka. Akaanza kumfukuza yule kijana wa Mange, nakwambia shuka basi kijana wa Mange, nakwambia akanataka ashuke kwenye boti aondoke zake. Kidogo Alikiba akamuita yule kijana, akamweka chini, akamuuliza hivi wewe kweli ni kijana wa Mange? Akaambia ndio. Akaambia he, umekuja kwa ajili ya nini? Akaambia mimi kaka sijaja kwa ubaya, nimekuja tu kuja kuchukua baadhi ya matukio tu mazuri ya kawaida kwa sababu hii ni party. Basi Alikiba akamwambia basi hamna kuondoka, kaa nisikilizie sasa kaka yako lilivyoshushuka. Liko linamfukuza kijana wa Mange, utafikiri yeye ndo mwenye birthday na tambi lake hilo. Kumbe sio mwenye birthday, mwenye birthday Alikiba. Kinachokufanya ufukuze kijana wa Mange ni umeshushuka. Basi unaambiwa Alikiba mwenyewe ana moyo na hana baya na Mange Kimambi. Akamwambia yule kijana kaa, endelea kula bata, relax. Mwijaku kashushuka huyu baba mwenye midevu kabla shachachandu.